Saidu bin Zaid. Kuna bwana tunaomsoma leo, sahaba anaitwa Saidu bin Zaid. Allahumma, maneno ya Zaidu walidu Said, maneno ya Zaidi ambayo ni mzazi wa Said, alisema hivi: Allahumma, e Mola, in kunta, ikiwa wewe haramtani, umeninyima mimi, min hadha alkhairi, kutokana na kheri hii, fala tahrimu minhu ibni Saida, usimnyime kutokana na kheri hiyo mwanangu Saida akafa. Haya, tutakuja kuyaona humo kwenye kitabu chetu. Waqafa Zaidu, alisimama Zaidu ibn Amr ibn Nufaili, baida, mbali, an zahmati nasi, na msongamano wa watu, yashhadu, akitizama, Quraishan, Makuraishi, wahiya tahtafilu, nao wakifurahika, biidin, kwa idi, min ayadiha, katika idi zao. Faraa rijala, akaona wanamume watu yani, yatajiruna lamaima, yatajiruna wanafunga, alamaima, vilemba, sundusia alghalia, vya hariri nzito ghali, wayakhtaluna, na wakijigamba na kwa kibri, bilburudi alyamania, kwa yale majoho yale burda sawa ya Kiyemeni yale thamina ya thamani, sababu nguo zilikuwa zinatoka huko. Wa absara nisaa, na akawaona wanawake, walwildana, na watoto, waqad labisu, hakika wamevalia, zahia thiyabi, nguo zilizoiva sana. Zahia thiyabi ni nguo zilizoiva sana, kama ni nyekundu nyekundu sana, kama ni blue blue iliyoiva sana, kama ni nyeupe nyeupe sana. Ndio maana yake zahia thiyabu ni nguo zile zilizoiva sana kwa rangi. Wabadia alhulali, na mavazi mazuri mno. Wanadhara ila alan'ami, akawa anatazama wanyama, yakuduha, wanapelekwa almusiruna, na wale wenye uwezo matajiri, baada an halauha, baada ya kuwa wamepambwa wanyama hao, bianwai zina, kwa aina mbalimbali ya mapambo, liyathbahuha baina aidi alauthani, kwa ajili ya kwenda kuwachinja wanyama hao mbele ya wale miungu wao wa kipagani. Fawaqafa, huyu bwana akawa amesimama, musnida, ameegemeza dhaharahu, mgongo wake, ila jidari alkaaba, katika kuta za Kaaba. Waqala, akasema, ya maashara Quraish, enyi ndugu zangu mkusanyiko wa Makuraish, shatu, mbuzi, khalaqaha Allah, Mungu ndio kamuumba huyo mbuzi. Wa huwa alladhi, na yeye ndio Mola ambaye anzala, ameteremsha, laha, kwa huyo mbuzi, almatara, mvua, minasamai, kutoka mbinguni, farawiyat, akanywa akakata kiwi, mataan lakum wa lian'amikum. Sawa. Wa ambata laha alushba, na kamuoteshea majani, minal ardhi, katika ardhi, fashabiat, mbuzi huyo akashiba. Thumma, kisha baada ya hapo, eti tadhbahunaha, mnaenda kumchinja mbuzi huyo, ala ghairi ismihi, kwa asiyokuwa yeye Mwenyezi Mungu jina lake. Inni arakum, mimi nakuoneni, qauman tajhalun, ni watu mlioko mnafanya ujinga na upumbavu. Faqama ilaihi ammuhu al-Khattab, akamsimamia amu yake Khattab, walidu, ambao ndio mzazi Umar ibn al-Khattab. Falatamahu, akamtandika kofi la maana. Waqala, akasema, tabba laka, maangamizi yawe juu yako. Mazilna nasmau, hatujaachapo kukusikia, minka, kutoka kwako, hadha albadhaa, na maneno haya ya ovyo. Kila siku tunasikia maneno haya ya ovyo unasema. Wanahtamiluhu, na sisi tunayavumilia tu. Sasa ndugu yangu, hata nafida sabaruna, subira yetu imeisha. Kila siku unatuchamba, kila siku unatupa maneno makavu.
Thumma aghara bihi sufahaa qaumihi, kisha akaenda kuwashawishi, kuwahamasisha wajinga wapumbavu katika jamaa zake. Faadhauhu, wakaanza kumkera yule bwana, piga mawe. Walaju fi idhaihi, walizidi katika kumuudhi kwake, hata nazaha an Maka, mpaka akaona ajiondokee zake aende nje ya Maka. Waltajaa, akajielekeza ila jabali ila jabali Hira, sehemu katika jabali Hira. Lakini bado fawakala bihi al-Khattabu taifa, alimwekea huyu Khatabu kikundi mishababi cha vijana Quraishi wa Kikuraishi, liyahulu, wamzuie, dunahu wa duna dukhuli Maka, baina yake yeye na kuto kuingia Maka. Mkimuona anaingia pigeni mawe huyo, kuja kututukana sisi, kutulia maneno ya ajabu. Fakana la yadkhuluha, akawa yule bwana haingii katika mji wa Maka illa sirra, ila anaingia kwa siri kabisa. Thumma inna Zaid ibn Amri, kisha Zaid ibn Amr huyu bin Nufaili, ijtamaa, walikusanyika fi ghaflati min Quraish, katika wakati Makuraishi labda umepumzika umelala, ila kulli min Waraka, kwa kila yani wote wakakusanyika, ila kulli, wote kwa jumla, min Waraka bin Nawfal wa Abdullah ibn Jahshi wa Uthman bin al-Harithi wa Umaymata binti Abdul Muttalib ammati Muhammad ibn Abdullah, wajalu yatadhakaruna, wakawa wanakumbuka wanakumbushana, ma gharikati fihi al-arab, yale waliozama ndani yake Warabu, min ad-dalali, katika upotovu. Faqala Zaidu li ashabihi, Zaidi aliwaambia jamaa zake, innakum wallahi, hakika nyinyi namwapa Mungu, la taalamuna, mnajua, anna qaumakum, ya kwamba watu wenu, laisu ala shay'in, hawako katika lolote wanalofanya, upuzi mtupu. Wa annahum, na hakika wao, akhtau, wameikosea dina Ibrahima, dini ya Ibrahim, wa khalafuhu, na wameikhalifu, wanaenda kinyume nayo. Fabitaghu li anfusikum dina, jamani mimi nakuoneni mtafute ndani ya nafsi yenu dini, jitafutieni dini, tadinuna bi, ambayo mtajielekeza katika dini hiyo kufuata mafundisho yake. In kuntum tarumuna naja, ikiwa mnataka kuokoka. In kuntum tarumuna, ikiwa mnataka najata, kuokoka. Fahaba rijalul arba, wakasimama watu wanne, ila ahbari min alyahudi, kwenda kwa mashekhi wa Kiyahudi, wa Nasara na Wanasara, wa ghairihim, na wengineo, min ashabi almilali, katika watu wa mila mbalimbali, yaltamisuna, wakitafuta, indahum, kwao, alhanafiyati dina Ibrahim, dini ya Ibrahim iliyo safi. Ama Waraqatu bin Nawfal fatanasara, ama huyu Waraka bin Nawfal alikawa Mkristo. Wa ama Abdullah ibn Jahsh, ama Abdullah ibn Jahsh wa Uthman ibn al-Harith falam yasila ila shay'in, wenyewe hawakwenda kwenye jambo lolote, hawakufika kwenye chochote, wakakaa zao kwa wanaangalia itakavyokuwa. Wa amma Zaid ibn Amr ibn Nufail, ama huyu Zaid ibn Amr ibn Nufail ambaye tunamzungumza, baba wa Said ibn Zaid, fakanat lahu qissa, yeye alikuwa nacho historia. Falnada lahu, tumwache yeye alkalama, maneno, liyarwiyaha lana, atusimlie sisi. Qala Zaid, anasema Zaid ibn Amr, waqaftu ala alyahudiyya, nilikaa nikafatilia Uyahudi, dini ya Kiyahudi, wa Nasrania na ya Kikristo. Faarabtu anhuma, nikaipuuza hizo dini mbili, idh, kwa vile lam ajidu fihima, sikupata ndani ya dini hizo mbili, ma atmainu ilaihi, yale atakayotuliza moyo. Niliona tu kama kuna wasiwasi pia. Wajaaltu adribu fil afaqi, nikawa nakwenda safari za mbali, bahthan, kwa kutafuta, an millati Ibrahima, dini ya Ibrahim. Hata sirtu ila biladi Shami, mpaka nikafika katika biladi mji wa Sham. Fadhukira li rahibu, nikatajiwa mimi padri, indahu ilmu min alkitabi, ana elimu ya kitabu. Faataituhu, nikamwendea. Fakasatu alaihi amri, nikamwelezea kulako jambo langu. Faqala, akasema, araka turidu dina Ibrahima, na kuona wewe unataka dini ya Ibrahim. Ya akha Makka, ewe ndugu wa Makka. Qultu naam, nikasema ndiyo bwana. Dhalika ma abghi, hilo ndio hitajio langu nalolitaka. Faqala, akasema, innaka tatlubu dina, hakika wewe unaitafuta dini, la yujadu lyauma, leo hii huipati. Walakin ilhaqa bibaladika, rudi katika mji wako.
Fa inna Allah, hakika Mola, yabathu, anatuma, min qaumika, katika watu wako, man yujaddidu dina Ibrahima, ambaye atakuja kuifanya upya dini ya Ibrahim baada ya kuchafuliwa. Fa idha adaraktahu, utapompata huyo mtu, huyo mnabii, faltazimhu, shikamana naye. Fakafala, akarejea. Kafala yakfilu, akafunga mizigo akirudi. Zaidun raja ila Maka, akiwa ni mwenye kurejea Maka. Yuhidhu lkhutta, yahuthu lkhuta, akifanyiza spidi ya haraka, iltimasa, kwa ajili ya kumtafuta linabii lmauudi, mtume aliyoahidiwa kwamba anapatikana. Tumerudia rudia kusema maneno sana kwamba hawa Mayahudi walikuwa wamemsoma sana mtume, Na mtume alikuwa yupo kwenye vitabu vyao wazi wazi. Walamma kana fi baadhi tariqihi, alipokuwa katika baadhi ya njia yake alikuwa anakwenda, ba'atha Allahu nabiyahu, mtume akatumwa sasa Muhammad bidini lhuda wal haq. Lakini Zaida, lakini huyu bwana Zaidi lam yudrikuhu, hakuweza kumdiriki mtume, idh, kwa vile kharajat alayhi, lilimtokea juu yake jamaa, kundi min al-arabi la Warabu, fakatalathu, likamuua kabla an yablugha Makka, kabla ya kufika Maka, kwa sababu kama tulivyoona walikuwa wanaishi kininja ninja, kuuana uana tu Arabu. Wataktahila, na macho yake kuburudika, wataktahila ainahu, na macho yake kuburudika, biruyati rasulillah, kumuona mtume. Iktihalu ni kupaka wanja kwenye macho, maana kufurahika macho yake kupendeza, kupendeza macho yake kwa kumuona mtume, hakupata bahati hiyo. Wa fima kana Zaidu, wakati ambao Zaidu yalfidhu, anatoa anfasahu al-akhira, pumzi zake za mwisho, rafa basarahu, alinyanyua macho yake ila samai, juu, wakala, akasema, Allahumma, e Mola wangu mlezi, in kunta haramtani, ikiwa umeninyima mimi, min hadha alkhair, khairi hii ya kukutana na mtume, fala tahrim minhu ibnai Saida, usimnyime mwanangu Said, ibni Saida, mwanangu Said. Washaa Allahu subhanahu, akataka Mwenyezi Mungu utakatifu ni wake, an yastajiba, kuitikia dawata Zaidi, dua ya Zaid. Fama in qama rasulu alayhi salatu wassalam, pindi tu aliposimama mtume rehma na amani zimwende, yadu nasa, akiwalingania watu ila islam, katika Uislamu, hata kana Said ibn Zaid, paka alikuwa Said ibn Zaid fi talia, ni katika mwanzo mwanzo, man ambao amanu billahi wasaddaqu risalata nabiyihi, walimwamini Mwenyezi Mungu na wakasadikisha utume wa nabii wao. Wala gharwa, wala hakuna ajabu. Faqad nashaa Saidun, alikulia Said fi baiti, katika nyumba, yastankiru, inakanusha kabisa, makanat alaihi, yale waliokuwa nayo juu yao Quraish, Makuraishi, min adhalali, kutokana na upotovu. Warubia, lakini alilelewa fi hijri abi, katika malezi ya uangalizi wa baba. Asha, alioishi hayatahu, maisha yake, wa huwa yabhathu anil haqi, akiwa anatafuta haki. Tumesema hijri ni baina ya nini? Katika mapaja ya mawili Maana yake kinaya, usimamizi na uangalizi Wamata, na amekufa, wa huwa yarkudhu, akiwa yuko ana trot, yani anakwenda mwendo wa kasi, yarkudhu, anakimbia kimbia, lahitha, huku anahema, waraa alhaqi, akiwa anatafuta haki. Hatuwezi kusema waraa alhaqi, nyuma ya haki, waraa alhaqi au mbele ya haki. Waraa alhaqi, akiwa anaitafuta haki, ndio andika hivyo. Walam yuslim Saidun wahdahu, hakusilimu Saidi peke yake. Wa innama, na hakika bila shaka, aslamat maahu, alisilimu pamoja naye, zaujatuhu, mkewe, Fatima bintu al-Khattabi, mtoto wa Khattabi, ukhtu, dada Umar ibn al-Khattabi wa Umar ibn al-Khattab. Walaqad laqiya al-fata al-Quraishi, hakika alipokea au alikutana huyu kijana wa Kikureishi, min adha qaumihi, kutokana na makero ya watu wake, ma kana khaliqa, ambayo hayakuwa inastahiki an yaftinahu an dinihi, afitiniwe katika dini yake. Walakina Quraisha, lakini Makuraishi, badala min an tasrifahu, badala ya kumuondoa yeye kijana huyu anil islami, katika Uislamu, istataa, aliweza yeye yule bwana Saidu, huwa yeye Saidi wa zaujuhu, na mkewe, Anyantazia, waliweza kukwapua minha, yani min Quraish, katika hao Makuraishi kumkwapua nani? Rajulan, mtu min athqali rijaliha, katika watu wanaotegemewa zaidi na Makuraishi, wazna, kwa uzani wa uzito yani, wa ajalihim khatara, na mbora wao wa hatari yani mtu ambaye bingwa, yani msukosuko mkubwa alionao ambao ni Saidina Umar. Haithu kana, kwa namna ilivyokuwa, sababa ni sababu fi islami Umar ibn al-Khattab, katika kusilimu Umar ibn al-Khattab. Kwa ajalihim khatara, kwa maana mkubwa wao mtukufu wao kwa mambo. Khatara inakuwa ina maana nyingi. Khatara kwa maana kwamba mkubwa wake, mkubwa wao wa cheo, mkubwa wao wa kufanya mambo mazito, mambo makubwa hivyo. Wada Said ibn Zaid taqatihi alfatiya, aliweka kijana huyu nguvu zake za ujana, shabata kullaha, ujana wake wote, fi khidmati lislami, katika kuutumikia Uislamu. Idh, kwa vile innahu, yeye aslama, ameslimu, wa sinnuhu, na umri wake, lam tujawizi 20 ba'd, ulikuwa bado hujavuka miaka 20. Fashahida ma rasulillah, alishuhudia pamoja na mtume almashahida kullaha, vita zote, illa Badra, isipokuwa vita vya Badri. Fakad ghaba, kwani alikuwa ametoweka, an dhalika alyaumi, kunako siku hiyo, liannahu, kwa kuwa yeye kana fi muhimma, alikuwa katika jukumu, kallafahu, aliobebeshwa na kukalifishwa, iyaha, kwa jukumu hilo, nabiyu alayhi salatu wasalam, na mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa aende akasimamie jukumu fulani. Wa ashama ma muslimina, lakini alipewa mgao wa mali pamoja na Waislamu wengine, fi istilali arshi, katika kuchukua kiti Kisra cha Kisra, katika kuking'oa yani, watakwidhi mulki, na kuung'oa, sawa bana, au kuvunja ufalme Kaisara wa Kaisar. Wa ashama kwa maana alishiriki, hapa maana kushiriki. Wa ashama, na alishiriki maal muslimina, pamoja na Uislamu, fi istilali, katika kuchukua arshi, kiti au ufalme au utawala Kisra wa Kisra kule Fursi, wa takwidhi, na kuvunja mulki Kaisara, ufalme wa Kaisar. Wa kanat lahu fi kulli mawqi'a, na alikuwa ana yeye katika kila tukio, khadha ghimaraha, alikuwa ni mwenye kuingia katikati ya mashambulizi ya kivita, almuslimuna, pamoja na Uislamu. Mawaqifun ghurrin, mawaqifu ghurrun, misimamo au maeneo yenye kung'ara, yani ya maana kabisa, matukio mazuri mashuhuda yenye kushuhudiwa, yani alifanya mambo makubwa sana. Khadha ghimaraha maana yake ni kuingia katikati, sawa sawa. Wa ayadi bidhi, na mikono meupe, mahmuda, yenye kusifika, yenye kusifiwa. Walaalla arwa butulatihi, na huenda ule uzuri wa ushujaa wake, tilka allati, ni ule ushujaa ambao sajalaha, ulioandikwa na kurekodiwa, yauma al-Yarmuki, siku ya vita vya Yarmuk. Falnatruku lahu alkalama, etumwachie maneno, liyakusa alaina, tusimlie sisi, tarafan, sehemu, min khabari dhalika alyawm, kutokana na habari ya siku ile. Qala Said ibn Zaid, anasema Said ibn Zaid, lamma kana yawmul Yarmuk, pindi ilipokuwa siku ya Yarmuk, kunna 24,000, tulikuwa watu 24,000 au nahwa min dhalika, au mfano wa hivyo. Fakharajat lana Ruma, wakatutokea Warum bi 20 au mi'ata alfi, sawa bana, watu 20,000, 120,000. Wa aqbilu alaina, wakatukabili kutuijia, bihuti thaqila, yani kwa tambo zito. Unajua mtu anakuja kwa uzito, sawa bana. Kaannahum aljibalu, kana kwamba wao ni mamilima, tuharikuha aidin khafia, yanayotigishwa na mikono iliyojificha. Wasara amamahum, walitembea mbele yao, asakifa, maaskofu, walbatarika, na wale wasaidizi wa maaskofu, walkisisuna, na wale makasisi, yahmiluna sulbana, wamebeba vile misalaba, wahum yajharuna bisalawati, nao wanadhihirisha zile dua zao.
Fayuraddiduha aljesh, na jeshi linaitikia, min waraihim, nyuma yao. Walahu hazimun, na wanayo sauti kahazimi radi, kama sauti ya radi. Unajua watu ni wengi, wakisema hivi mpaka masikio yanakaribia kupasuka. Wakasema tumekwisha. Inda dhalika, wakati huo sasa, kama Abu Ubaida ibn Jarrah, alisimama Abu Ubaida ibn Jarrah yahuddu almuslimina, akiwahimiza Waislamu ala alqitali, juu ya vita, kupambana. Faqala ibadallah, akasema faqala ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, unsurullaha, teteni dini ya Mwenyezi Mungu, yansurukum, na Mungu atakutunusuruni nyie, wayuthabbit aqdamakum, na Mungu atathibitisha nyayo zenu. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, isbiru, kuweni na subira, fa inna sabra, kwani subra manjatun min alkufri, ndio maokovu kutokana na ukafiri. Wa mardatu lirabbi, na ndio mahala jambo lenye kumrithisha Mola. Wa madhadatun, na kuzuia lilaari aibu. Wa madhadatun, na kuzuia lilaari aibu. Wa ashri'u, chomoeni rimaha mikuki. Wastatiru biturusi, na mjistiri mjikinge kwa zile ngao zenu. Wa alzamu samta, lazimianeni na kukaa kimya. Illa min dhikrillah, nikiwa nasomesha msinasemesha mpaka nimalishe. Illa min dhikrillah, isipokuwa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla, fi anfusikum, ndani ya nyoyo zenu. Hata amurukum insha Allah, paka pale nitapokupeni amri, kama vile Mola alivyosema, ayuha alladhina amanu idha laqitum fi'a fathbutu wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun. Qala Said, anasema Said, inda dhalika, katuo kharaja rajulun, alitoka mtu min sufufi almuslimina, katika safu za Waislamu. Waqala, akasema li Abi Ubaida, kumwambia Abu Ubaida, inni azma'tu, mimi nimenuia, ala an aqdhiya amri saa, nimalize nafsi yangu hivi sasa, yani nife hivi sasa. Fahal laka min risalat, hivi je kwa wewe una barua tabafu utaituma biha, kwa barua hiyo, ila Rasulillah, kwa mtume Mwenyezi Mungu? Faqala Abu Ubaida, naam, ndio. Tuqri'uhu minni, unisomee kutoka kwangu mimi, wa minal muslimina, na kutoka kwa Waislamu, salam salam, watakuluhu, na uwaeleze ya Rasulallah, watakulu lahu, na umweleze ya Rasulallah, inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, hakika tuliyakuta kwa Mola wetu ni haki tupu, yale aliyotuahidi Mola wetu ni haki tupu. Qala Saidu, Saidi akasema, fama samitu kalamahu, pindi niliposikia maneno yake, waraaituhu, nikamuona, yamtashiku husamahu, anachomoa upanga wake, wayamdhi ila liqai a'daillah, anakwenda kukutana na maadui wa Mwenyezi Mungu, hatta iqtahamtu ila al-ard, mpaka nikaitupa nafsi yangu ardhini, wajathautu ala rukubatayya, na nikakalia magoti yangu, kwa sababu jathautu ni kupiga magoti, hawezi tena jathautu wajathautu, nikapiga magoti ala rukubatayya, juu ya magoti yangu, itakuwa maana yake wajathautu, nikakalia ala rukubatayya, magoti yangu. Wa ashra'tu rumhiya, nikachomoa upanga wangu. Wa ta'antu awwala farish, na nikamchoma mpambanaji farasi, yani shujaa wa kwanza katika upande wa makafiri. Aqbala alaina, ambaye alikuwa anatuijia sisi. Thumma wathabtu ala aladui, kisha nikawarukia maadui. Waqad intaza Allah kulla ma fi qalbi, na Mwenyezi Mungu ameshaondoa kila aliyo katika moyo wangu, min alkhawf, na hofu. Fathara nnasu, basi walitibuka watu huko, fi wujuhi Rum, katika nyuso za Waroma. Wama zalu yuqatilunahum, waliendelea kuwapiga hata kataba Allahu lilmu'minina nasra, mpaka Mwenyezi Mungu akawaandikia ushindi. Wapigana na watu wengi, wenyewe ni wachache na wakashinda. Shahida Said bin Zaid baada dhalika fatha Dimishqa, baada ya hapo Said alishuhudia fathi ya Dimishqa. Falamma danat lilmuslimina bitaa, pindi walipo falamma danat, pindi walipo ti lilmuslimina kwa Uislamu, falamma danat lilmuslimina bitaa, pindi walipokuja kuchukua taa kwa Waislamu, yani kutii. Jaalahu Abu Ubaida bin Jarrah waliya alaiha, alimjalia Abu Ubaida bin Jarrah kuwa ni wali wa hiyo sehemu. Fakana awwala, akawa ni wa mwanzo, man waliya imraata Dimishqa, Akawa ndio wa kwanza katika kuwa ni gavana mtawala wa Dimishka min almuslimina, katika Waislamu. Wa fi zamani Bani Umayya, na katika zama za Bani Umayya, wakati li Saidi bin Zaidi, ilitokea kwa Saidi bin Zaidi hadithatun, tukio dhalla ahlu Yathriba, liliendelea kwa watu wa Yathriba, yatahaddathuna biha zamanan tawila, wanalizungumza kwa muda mrefu. Dhalika ni kwamba anna Arwa binti Uwais, kuna binti mmoja, kuna mama mmoja anaitwa Arwa binti Uwais, zamat, alidai maneno yasiokuwa na ushahidi, anna Saida bin Zaidi, kwamba huyu Saidi bin Zaidi kad ghasaba shay'a min ardhiha, ameiba ameipora sehemu katika ardhi yake, wa dhammaha ila ardhiha, ameichanganya kwenye ardhi yake. Yani huyu mama alienda kushtaki kwamba huyu Saidi, huyu sahaba tunamsema amemuibia ardhi yake, sawa. Mama akaenda kusema uongo kwamba Saidi ameiba ardhi ya huyu mama, ameichanganya kwenye ardhi yake, yani kwenye mpaka hivi. Wajalat, na akawa yule mama taluku dhalika, anatafuna tafuna maneno, kwa maana anasema sana kuhusiana na hilo, baina almuslimina, baina ya Waislamu, watatahaddathu bihi, analizungumza mno. Taluku ni kama vile unaonaga mtu anavyotafuna jojo, alafu hata kama utani umeisha yeye anasema tu. Ndio maana hicho kitendo ya lukuna, yani wanatafuna tafuna tu kama vile wana mirungi. Sawa. Thumma rafa'at amraha ila Marwan ibn al-Hakam, kisha akalipeleka kesi yake kwa Marwan ibn al-Hakam wali al-Madina, ambao ni wali wa Madina al-Munawwara. Fa arsala ilayhi, akamtumia yeye ujumbe Marwan unasa watu yakalimunahu fi dhalika, wakamsemeze juu ya hilo. Kwa nini alituma ujumbe? Fasauba al-amru, yeye aliona kuwa jambo hilo ni gumu, ala sahibi rasulillah, kwa sahaba wa mtume atakuwaje mwizi? Wakala yaraunani adhlimuha, sawa bana. Wakala ndio hapo Wakala akasema yaraunani, je, yaraunani ananiona mimi, adhlimuha, ninamdhulumu, nimemdhulumu shamba lake au ardhi yake. Saidi anasema kaifa adhlimuha, vipi niweze kumdhulumu mimi mama huyo? Waqad samitu rasulallah, hali nimemsikia mtume yakulu, anasema man dhalama shibra, mwenye kudhulumu shibri tu, minal ardhi, ya ardhi, yani kipande kidogo tu, shibri moja, tuwiqahu, atanigwa nayo. Tauku ni kama taili, sawa, atafungwa nayo kichwani kama vile taili, yani atavishwa nayo, itakuwa hapa kwenye mabega yake, ndio tuwiqahu. Tuwiqahu yawm alqiyama, atatwika, atabebeshwa nayo shingoni, yawm alqiyama, siku ya kiyama, bisabi ardhina, kutoka ardhi ya saba. Allahumma, akasema yule bwana Said bin Zaid, innaha, hakika mama huyo, kad zamat, amedai ani, kwamba mimi dhalamtuha, nimemdhulumu. Fa in kanat kadhiba, ikiwa ni muongo, fa ammi basaraha, cha kwanza mpofoe macho yake, lakini wa alqiha, na umtupilie, fi biiriha, katika kisima chake, alladhi, ambacho tunaziuni fihi, ambao ndo ananigombeza kwacho. Lakini wa adhhir min haqi, udhihirishe haki yangu, nuran yubayinu lilmuslimina, kwa nuru ambayo itawabainishia Waislamu, ani lam adhlimha, kwamba mimi sikumdhulumu. Lam yamdhi ala dhalika ghairu qalil, haikupita baada ya dua yake Said ibn Zaid isipokuwa muda mchache tu, hata sala alaqiqu, yani ilikuja zimba jono, yani mafuriko makali sana, bisaili, kwa mafuriko ambayo lam yasil mithlahu qatu, hayajapatapo kutiririka mfano wake kabisa. Yale mafuriko yalivyokuja, maki ilipiga mvua ya maana, fakashafa anil haddi, ile mvua ile mafuriko yakaja kuweka wazi kunako mipaka, alladhi kana yakhtalifani fi, ambao walikuwa wakitofautiana, ikabaki wazi. Wa dhahara lilmuslimina, na ikadhihirika kwa Uislamu, anna Saida kana sadika, alikuwa ni mkweli. Hem, tazama watu walikuwa na karama kiasi gani, alafu mtu anakuja kirahisi tu kutaka kutukania maswahaba Mtume. Walam talbathi mraatu, na yule mwanamke akukaa muda mrefu baada ya dhalika, baada ya hilo, illa shahra, isipokuwa ni mwezi mmoja tu, hata amiati, akapata upofu. Wa baina hiya, na zama ambazo yeye tatufu yuko anazunguka na upofu wake, fi ardhia, katika ardhi yake, tilka ile walikuwa wanagombana Na Said ibn Zaid saqatat fi bi'riha, akadumbukia kwenye kile kisima alichokisema bwana kwamba Mungu muingize kwenye kisima chake kile kile. Jamaa akadumbukia, yule bibi akadumbukia kwenye kisima. Qala Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar anasema fakunna, tulikuwa, wanahnu, na sisi, ghilmanu, ni vijana, nasmau linsana, tunamsikia mwanadamu, yakulu linsana, ambia mwanadamu wenzake, amakallahu, Mungu akupofoe wewe macho, kama amal arwa, kama alivyoposolewa Arwa. Ikawa ni msemo. Wala ajaba fi dhalika, wala hakuna ajabu katika hilo. Farasulu alayhi salatu wasalam yaqul, Mtume rehma na amani yeye amesema, taqu da'wata almadhulumi, kaeni mbali na dua ya mwenye kudhulumiwa, acheni kudhulumu watu. Fa innahu, kwani yeye dua yake, laisa bainaha wa baina Allahi hijab, baina ya Mungu na yule aliyodhulumiwa hakunaga pazia. Fakaifa, na ni vipi, idha kana almadhulumu, atapokuwa mwenye kudhulumiwa, Saida bin Zaid, ni Said bin Zaid kwa kuzingishiwa maneno ambayo sio ya kweli, ahada al-asharati al-mubashirina, mmoja katika wale watu 10 waliobashiriwa biljanna, pepo, na yeye alikuwemo huyo. Akuombee dua ubaki wewe kwenda na maji. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tupate nyayo za masahaba, walhamdulillah.